Kwanza mimi nitoe shukrani zangu za dhati, nimefurahi sana leo kama mfadhili na mdhamini mkuu na mwanzilishi wa mashindano haya ya Bandika Bandua Pangawe Cup. Tumeanza mbali, tulianza na timu 32 na leo tumefika tumepata bingwa mmoja. Mashindano yalikuwa mazuri, yalikuwa yenye ushindani mkubwa, vipaji vikubwa tumeviona, na nichukue nafasi hii kuwapongeza sana wenzetu wa Msabunini kwa ajili ya kwa kutoa kombe hili kwa msimu wa kwanza. Niwaambie wanapangawe, kombe hili litaendelea katika kila misimu na litaboreshwa zaidi, tutakuwa na zawadi zitaboreshwa zaidi, na lengo hasa la mashindano haya ni kuhakikisha kwamba tunavibua vipaji. Hawa waliotangazwa kuwa ni wachezaji bora, wachezaji wadogo bora na nini, tuna mpango wa kuhakikisha kwamba tunawasaidia ili waweze kwenda kwenye academy, waweze kukuza vipaji vyao, na kila ambaye tumemuona ana kipaji hapa, tunao mpango madhubuti kabisa wa kuhakikisha hatuishii hapa. Matunda ya kazi iliyofanyika hapa tutakuja kuyaona hapo baadaye. Kwa hiyo nichukue fursa hii kuwapongeza sana wanapangawe kwa namna walivyojitoa na namna walivyojitolea kwenye mashindano haya. Tukimaliza hapa, kuna mashindano makubwa yanakuja, mashindano ya Nage. Nimeshindwa, nimesahau kuyatangaza pale. Tuna mpango wa kufanya mashindano ya Nage ili kuwapa kina mama sasa na wao fursa ya kuonyesha vipaji vyao. Ni mchezo ambao, michezo yetu ya asili, michezo ambayo inaunganisha jamii zetu, na hilo ndio tunalokusudia kufanya katika muda mfupi unaokuja.
Ya, binafsi nimefurahi kushiriki katika ligi hii ya Bandika Bandua Pangawe Cup. Ni ligi ambayo inakutanisha ama inahusisha vijana husika katika eneo husika. Kitu ambacho kimenifurahisha ni kwamba ligi hii inahusisha vijana wadogo zaidi. Baada ya kufika hapa, wakati nakagua timu nikaona vijana wadogo ndo ambao wanashiriki. Kwa hiyo ni dhahiri shahiri ya kwamba ni sehemu ya kutengeneza vijana wengi kwa ajili ya kufika huko juu. Sio rahisi watu wote tukacheza kwenye level ya juu kwa wakati mmoja, na sio rahisi ZFF kwa mfano wakaanzisha ligi ama wakawa na ligi ambayo itashirikisha Wazanzibari wote kwa wakati mmoja. Kwa ligi hizi za mitaani zinawapa fursa vijana wengine ya kucheza na kushiriki mpira wa miguu. Niwapongeze wale wote ambao wameandaa ligi hii, akiwemo mdhamini mkuu na mwanzilishi wa shindano hili ambaye ni Mheshimiwa Omar. Amefanya kazi kubwa sana.
Kwa jina naitwa Awazi Hamisi Ame, ambayo tumecheza mchezo wa fainali baina ya mtu sita na wenzetu, lakini bahati mbaya mchezo tumepoteza, lakini tumejitahidi, tumepambana kwa sababu ilikuwa nia yetu tupate ushindi, lakini mpira na matokeo mawili au matatu, kuna kufungwa na kushinda, na sisi tumefungwa, tumepoteza mchezo, ndio hivyo kwenye mchezo, lakini kwa Mwenyezi Mungu tutajipanga, ukiingia mchezo mwingine tunatarajia tutachukua kombe.
Ili kwa maelekezo ya makocha wetu tumefanyia kazi, hata kama mechi ilikuwa ngumu, lakini pia ilikuwa rahisi kwetu kwa sababu tulipata maelekezo ya mwalimu. Tumetoka mbali, tuliingia kwa best loser tangu mafungu, tukaingia robo finali kwa penalti, nusu finali kwa penalti, mpaka tumewakilisha.